Ufalme wa Mungu ni nini? Twende mstari wa 19 hadi wa 21. Nataka nikuonyeshe ufalme wa Mungu ni kitu gani. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Hebu sema ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Sema tena ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Na makao makuu ya ufalme wa Mungu yako mbinguni. Ndio maana wakati mwingine unasikia inaitwa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatokea wapi? Mbinguni. Makao makuu yako wapi? Mbinguni. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Good. Sasa ufalme ni nini? Ufalme ni serikali. Tanzania tuna serikali inaitwa ya Jamhuri. Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kenya wana serikali inaitwa nini? Ya Jamhuri ya Kenya. Sasa ukiniambia jamhuri ni nini, muulizeni pastor wenu, mimi sijui. Atusaidie. Republic sijui democracy mimi sijui. Hiyo anajua wao. Lakini pia kuna nchi nyingine ambazo za nini? Za kifalme. Saudi Arabia wanaongozwa na wafalme. Kuwait, in fact nchi nyingi za Kiarabu ukitoa, yes, actually karibu nchi zote za Kiarabu wanaongozwa na nani? Na wafalme. Wafalme hawapigiwi kura. Sawa? Unakuwa mfalme kwa kuzaliwa. Kama ambavyo Yesu ni mfalme kwa kuzaliwa, na wewe ni mfalme kwa kuzaliwa. Upigiwi kura. Kwa hata ukiwa mlevi hatukuondoi, unakuwa tu ni mfalme ambaye ni mlevi. Mfalme ambaye ni mjinga basi. Kwa sababu unapata hiyo asili kwa nini? Kwa kuzaliwa. Kwa hiyo anasema ufalme ni serikali. Sasa tukizungumzia serikali, nataka upige picha. Kwa mfano nchi ya Uingereza wanaongozwa na malkia. Lakini serikali, uendeshaji wa serikali kila siku inaongozwa na nani? Na waziri mkuu. Kwa hiyo tunaweza kusema nafasi ya malkia ya kifalme ni ya Yesu Kristo. Alafu uendeshaji wa serikali ya Uingereza wa kila siku unaongozwa na nani? Waziri mkuu ambaye nani? Roho Mtakatifu. Sawa? Alafu Roho Mtakatifu naye kuna nini? Kuna baraza la mawaziri, cabinet ministers. Ndio maana Kiingereza wanaitwa nini? Ministers. Kwa hiyo una waziri wa afya, waziri wa elimu, waziri wa nini, si ndio? Na siku tuna mitume, tuna manabii, tuna inaanza kuja. Ama ikuja. Eh? Nyewe mlizaniaje? Ni hewa. Kwa maana nasema ufalme wa Mungu ni kitu hewa, yani muda unakimbia. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa hii serikali ya Mungu kwa sasa hivi ni Yesu Kristo. Maana yake alipofufuka asema nimekabidhiwa mamlaka yote wapi? Mbinguni na wapi? Na duniani. Basi enendeni. Lakini anaendesha shughuli za kila siku hapo ulimwenguni katika huu ufalme, mtendaji mkuu nani? Roho Mtakatifu. Alafu sisi ndio mawaziri wenyewe.
Tunashirikiana naye. Sawa? Makao makuu yako wapi? Mbinguni. Lakini kazi tunaipigia wapi? Duniani. Na kazi yetu sisi ni nini? Kuhakikisha hapa duniani panafanania wapi? Kwa hiyo chochote ambacho hakipo mbinguni kinatakiwa kisiwepo wapi? Na chochote kilichoko mbinguni kinatakiwa kiwepo wapi? Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako wapi? Kama ilivyo wapi? Hiyo ndio kazi yako. Oh, mtumishi wa Mungu, sasa nilikuwa na swali mtumishi wa Mungu. Sasa niolewe ama nisiolewe? Chagua chochote unachotaka, lakini hakikisha unahubiri Injili, unaponya wagonjwa, unafukuza mapepo, unafufua wafu. Kwa hiyo niolewe. Ukiolewa hakikisha unahubiri Injili, unaponya wagonjwa, unafungua waliofungwa, unafufua wafu. Kwa hiyo ni ama nisiolewe. Pia hata usipoolewa ni sawa, lakini hakikisha unahubiri Injili, unaponya wagonjwa. Kwa hiyo niende Arusha ama niende Sumbawanga nikaishi? Mungu anataka niende wapi? Chagua popote, kahubiri Injili, kaponye wagonjwa, kafungua waliofungwa, katakase wakoma, kafufue wafu. Nianzishe huduma, zianzishe? Chagua. Usianzishe, hubiri Injili. Ni staafu nisistaafu? Chagua. Niwe mama wa nyumbani au mama wa ofisini? Chagua. Unajua maswali mengine ni ya kijinga mbele za Mungu, anavumilia tu. Honestly, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I mean, can you imagine Yesu amekwambia nenda ulimwenguni mote ukahubiri Injili, alafu nenda kumuuliza niende Arusha ama Sumbawanga? Hivi anakuangaliaje? Wewe unavuta bangi? Si nimekwambia uende ulimwenguni mote. Nenda kokote unakotaka.
Amina.
Okay, mtaki. Unajua wengine wanadhania kwamba Mungu akikutuma mambo hayatakuwa mabaya. Kamuulize Paulo na Sila. Wameona kwenye maono waende Macedonia, wameenda wamekula mbata za makalio mpaka wametia akili. Unadhani walikuwa hawajaelekezwa waende huko? Si kuna akili za Wakristo kwamba kama ni Mungu amenituma haitakuwa ngumu. In fact ukiona ametokeza akwambia mimi ndo nakwambia uende, jua ni pagumu. Akija hapa akasema mimi ni Mungu muumba mbingu na nchi. Michael ni mwanangu na alikuchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tazama nimekubariki, nimeweka vitu vyote na karama zote juu yako, na kutuma uende mbele kama nyundo inayopasua mawe, na kupa jeshi la Mungu. Unajua kisha tumwambie bwana kulikoni, kuna matatizo gani huko mbele? Kwa nini ahadi nyingi namna hiyo? Si anakuwahi kukupa ahadi ili kukutana na makorokoro kule, huo una neno la kukufariji na kukuvusha. Haya wengine akisikia unabii anaweka na suruali na mimi nimesikia Bwana amesema ni nabii wa kimataifa. Kibano kinakuja best. Zaburi ya 103 mstari wa 10. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu. Serikali ya Mungu inatawala vitu vilivyoko wapi? Mbinguni na duniani. Vilivyoko Afrika na Ulaya, bara la Asia na Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania. Ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu inatawala vitu vyote, watu wote, haijalishi unajiita nani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umevaa rubega ama kaptula ama combat, ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Na ndio huo ambao Yesu anakuambia ukiupata haya yote unayotaka yanakuja. Sasa kama serikali nyingine yoyote, watumishi wa umma wamegawanyika makundi mawili. Una watumishi ambao ni raia Na una watumishi ambao ni wanajeshi, tunaita vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo una watumishi wa umma raia, una watumishi wa umma wapiganaji, wanajeshi. Na ufalme wa Mungu nao ni hivyo hivyo. Sikia mstari wa 20. Mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao nini? Neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Hao ni nani? Ni malaika ambao ni raia. Wanaongozwa na nani? Na Gabrieli. 21. Muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Hao ni nani? Wapiganaji wanaongozwa na nani? Mikaeli. Wangapi wanaona ni serikali kamili? Mnaiona? Mnaiona? Sasa kumbuka Yesu akasema, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapande baharini na asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo anayoyasema yanafanyiwa kazi, yatafanyiwa nini? Kazi. Swali linakuja, wanaofanyia kazi ni wakina nani na mchakato unakwendaje? Kumbuka anasema mstari wa 20, malaika hawa kazi yao ni sasa, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Wangapi wana Biblia? Anasema malaika wanasikia sauti ya neno la nani? La Mungu. Naomba weka Biblia yako sikioni. Inasemaje? Iko kimya, si ndio? Kwa hiyo ili hilo neno liseme linahitaji nini? Mdomo wako wewe. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Kwa hiyo ni wajibu wako kusoma, kufanya window shopping, ujue anasema nini, uchukue kile ambacho anasema, ukitafakari, kitumbukia wapi? Kumoyo, alafu baadaye ufanye nini? Useme. Si ndio? Eh? Kwa anasema mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo malaika wa kawaida wanasikia sauti ya neno la Bwana, wanafanyia kazi neno la Bwana. Malaika wa vita wanahakikisha mapenzi yake yanatimia, wanahakikisha sheria zake zinafuatwa. Kwa mfano, Gabrieli ametumwa, si ndio? Kwamba ampelekee majibu Abeli, alafu pepo anaingia anataka kumzuia asifikishe majibu, na ni mapenzi ya Mungu Abeli apate majibu yake. Malaika wa vita wanaingia kazini, wanapangua majibu ya nini? Yafike. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa twende mpaka tusome vifungu viwili vitatu actually. Twende Isaya 65:24 inasemaje? Hiyo muisome wenyewe wakati mnaelekea mahali. Isaya 65:24.
5:24 tunasoma, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Kwa hiyo Mungu anasema kwa sababu ya neema yake majibu yako yapo yanakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata changamoto sio breaking news kwa Mungu. Wewe unapojua yeye alishajua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu na alishaandaa majibu. Adamu aliumbwa baada ya nini? Baada ya kila kitu kuumbwa. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanakuja Kanaani, walikuta nyumba zimejengwa, miji imejengwa, mashamba yamelimwa. Walikuja wakati msimu wa mavuno, sio palizi ya kwanza wala palizi ya pili. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ya kwamba Mungu amenipa nyumba alafu amekupa haijapauliwa, nayo ina mashaka. Tuendelee. Ni wazo tu. Ha? Kwa anasema kabla hawajaomba majibu yao yapo. Anachosubiria nini? Anasema wakiwa katika kusema nitawasikia. Kwa hiyo Mungu anasubiria kusikia utasema nini? Na anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini asione shaka, ila aamini haya asemayo yanafanyiwa kazi, yatakuwa ya kwake. Kwa hiyo Mungu anasubiria asikie wewe unasema nini kuhusu kile ambacho amekupatia. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Ulipona. Mungu anakusikiza unasemaje? Je, unakubaliana kwamba wewe ni mzima, kwamba unapokea uponyaji wako, ama sasa mimi bado ni mgonjwa? Kwa nini Mungu anataka kusikia maneno yako? Twende Danieli 9. Sasa story ni ndefu na hatuna muda, kesho tutaichambua kwa undani. Danieli mlango wa 9, Danieli yuko kwenye maombi. Malaika Gabrieli anakuja kwa Danieli anaongea naye. Twende mstari wa 23. Danieli 9:23. Gabrieli anamwambia Danieli hivi, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana, basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono hayo. Danieli anapenda kiasi gani? Sana. Na wewe unapenda kiasi gani? Kiasi gani? Kwa anasema mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Hebu sema mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Kwa amri ilitolewa wakati gani? Alipoanza kuomba. Anasema nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Twende mlango wa 10. Hapa Danieli ameingia kwenye kufunga. Amefunga siku 21. Sawa? Gabrieli akaja kuleta majibu siku ya ngapi? Hamja kusoma? Siku ya 24 Gabrieli analeta majibu. Sawa? Sio siku 21. Danieli amefunga siku 21. Siku ya 21 ndo Gabrieli akaja kupata msaada wa malaika Mikaeli. Kwa hiyo wakapigana na yule pepo. Siku ya 24 Gabrieli ndo anapata upenyo, anakuja kwa Danieli. Sasa twende mstari wa 11. Gabrieli anamwambia Danieli hivi, akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Biblia yako inasema hivi. Sasa naomba nichanganye wazo la Danieli 9 na Danieli 10. Itatoka sentensi ifuatayo. Naomba unisikilize. Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Nitarudia tena. Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Naomba usikize vizuri. Maana yake nini? Maana yake ninapoingia kuomba nikaamini, ama ninapoingia kutamka, maana yake Mungu anasubiria, ninasema kabla hajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu, wakiwa katika kusema nitasikia. Ninapoingia kutamka ama kuomba, nikiomba natamka, nikitoa amri natamka. Nitakapoamini kuwa maneno yangu yanafanyiwa kazi sasa hivi, nisione shaka, anasema yatafanyiwa nini? Kazi. Kwa hiyo anaambiwa mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa wapi? Mbinguni. Kwa sababu Mungu anasema kabla hujaomba nitakuwa nimekwisha kujibu, akiwa katika kusema nitafanya nini? Nitasikia. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasubiria. Umepata tatizo la kodi ya nyumba, Mungu anasikilizia utasema nini, maana yake hiyo kodi alishaiandaa. Hivi naeleweka? Ama sieleweki? Wewe ulipojua unadaiwa, sio kwamba yeye ndio Mungu alijua. Mungu alishajua kabla misingi ya ulimwengu. Kaandaa jibu lako lipo. Anachosubiria asikie unasema nini. Sasa utakapoingia kwenye maombi ukasema, ama utakapotoa tamko ukasema, Maneno yako yanasikiwa wapi? Mbinguni. Nani anayasikiliza? Mungu ambaye alikuwa anayasubiria. Akishayasikia anatoa amri kwa malaika sawa sawa na maneno yako wewe. Kwa hiyo malaika ambao ni sehemu ya serikali ya Mungu wanakuja kukuhudumia wewe sawa sawa na maneno yako wewe. Ama nyingine imegoma haijaeleweka bado. Sasa kesho msile maharage. Ili tuweze kuelewana. Sikiliza. Bwana Yesu anasema hivi, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka na asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo anayoyasema yanafanyiwa kazi, yatafanyiwa kazi. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Kwa nini? Kwa sababu yanafanyiwa kazi, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ninapoingia kuomba nikisema, Mungu anasikia. Mungu akisikia anatoa amri kwa malaika sawa sawa na nini? Na maneno yangu mimi. Kwa hiyo malaika wanakuja kutenda kazi sawa sawa na maneno ya nani? Ya kwangu mimi. Si maneno yangu mimi yakienda kwa Mungu, Mungu akazungumza, hayawi maneno yangu mimi tena, yanakuwa ni maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini kiukweli ni maneno yangu mimi. Lakini mimi pia niliyatoa kwenye Biblia. Kwa hiyo kiukweli ni maneno ya Mungu yalikuja kwangu, yakaenda kwa Mungu, yakarudi kama kwangu. Kwa hiyo ni mzunguko. Malaika anasema nimetumwa, nimekuja, amri imetolewa kwa sababu ya maneno yako. Ndio maana Yesu anasema amini yanafanyiwa kazi na nani? Na malaika. Na unapoamini unapewa nini? Imani. Kwa hiyo imani yako umeachiliaje? Kwenye maombi ama kwa nini? Kwa kutamka. Kwa hiyo simama hapo ukijua kwamba ufalme wa Mungu umeingia kazini.